Hello, Madam Softena.
Hello, habari?
Nzuri, umeamkaje?
Salama. Ah, yani wewe unaniamsha.
Nimeona Priscilla pamoja na Juma Jux wamepata kijana wao wa kiume juzi.
Kwanza niwape hongera. Unajua mtoto ni baraka eh?
Ndiyo kweli.
Mtoto ni baraka. Mi nawapa hongera kwa sababu hayo ni matokeo ya kile walichokipanda, na kila mtu duniani huwa anaomba mtoto, na ninashukuru kwa sababu ile binti amepata mtoto katika wakati sahihi, kwa sababu anaelekea uzeeni sasa. Mwanamke akishafika 20 huyo anaelekea zeeni.
Kweli.
Kwa hiyo mie nampa heko na nampa heko pia kaka yetu huyu juu.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao bado wanaendelea kusimama na mitazamo yao ya kwamba hauoni future kati ya Jux na Priscilla kwenye ndoa yao.
Lakini kiukweli bado msimamo wangu na mtazamo wangu uko pale pale, hakuna future, kwa sababu mtoto sio sababu ya kusema eti ndoa itadumu au watu watadumu milele. Wangapi wamezaa na hawajafika popote?
Du.
Ni wengi tu wamepata watoto, hata watoto 7, hata watoto 10 na hawajafika popote. Wewe mtoto mmoja tu ndo bado eti tuone ameshinda? Hapana, yani mtoto sio sababu.
Softena, tuambie kwa nini unadhani hauoni hiyo future? Nipe kiashiria hata kimoja au viwili. Sababu ipi inayofanya mpaka usione future kati yao?
Kwanza mie naona wale watu walioana tu basi, haikuwa yani yule bibie, yule bwana ni kama alikuwa na visasi, akapata bibie yule mtoto binti yule binti akamfanyia wepesi, akamsogeza, akaamua kufanya kama kukomoa, kwa sababu ukiangalia hata shughuli zilizofanyika zimekuwa kama za revenge hivi, kama kuna mtu alikuwa anakomolewa, ukijaribu kufuatilia kwamba alitaka kutisha, kufunika, kuvunja rekodi vitu. Sasa mambo hayaendagi hivyo kwenye ndoa mpenzi. Ndoa ni kitu kigumu sana.
Ndio.
Mambo ya ndoa ni ibada, sio kufuru. Wewe ukiona wale walifanya kufuru, wale walifanya kufuru, kwa kuna haja gani ya kufanya shughuli zote zile eti kisa tu ndoa? Kuna kufuru na visasi pale. Kwa hiyo sisi yetu macho, na ipo siku utashuhudia, utaniambia kweli shangazi ulisema
Kwa hiyo ndoa imeambatana na visasi.
vile ni visasi. Kwani wewe hujaona? Wewe kwani ndoa si siku moja?
Aka!
Ndoa gani zinafungwa? Ndoa kanisani, ndoa msikitini, ndoa bomani. Wewe uliwahi kuona wapi? Kuna mtu alikuwa anakomolewa pale, na mwisho wa siku, mwisho wa kukomoana ndo kama hivyo. Utaona tu, mimi nitakuja kuniambia.
Alikuwa anakomolewa nani sasa?
Huenda alikuwa anakomolewa hata Bi Vanessa, kwani si tuliona mambo yalivyokuwa.
Yes.
Kampata Nigeria, tukaona visasi hapo, naye kaenda Nigeria akachukua mtu.
Balaa.
Naam.